Kuna mipango zaidi kwa sababu kama ECD ukijenga saizi ni umemalizana na kujenga. Next financial year ukizidi, unazidisha ECD zaidi na zaidi ili baada ya miaka 5 hii Kwale iwe imejengeka shule za chekechea ambazo ni za kutosha na mtoto ambaye ni wa kutoka mbali. Hivi karibuni nilikuwa na experience. Sometimes unaenda mtoto anatembea kilomita kadhaa, mtoto mdogo. Kwa hivyo tunataka kuondosha ile shida ya mtoto mdogo kutravel muda mrefu kwenda kupata masomo. Na pia kuhusu uajiri wa caregivers, tumeajiri caregivers ambao watasaidia hao watoto kusoma vizuri bila, because kuna wazazi wengine pia wameshindwa kupeleka watoto nursery kwa sababu ya school fees ya nursery. Kwa hivyo pia tumeandika caregivers 450 kwa kaunti hii na tunatarajia wakati unavyoenda tuendelee kuajiri zaidi. Na pia kuhakikisha kuwa hali ya kiuchumi inasonga juu, na ndio sababu tunapeana mikopo, watu wafanye biashara. Na pia tunahakikisha magroup, hizi vikundi za kina mama na vijana na watu wanaishi na ulemavu pia wanapata pesa ambazo zinaweza kuwainua. Na pia tunaboresha miundo msingi. Shida ya maji imekuwa ni shida kubwa Kwale County, na kwa sasa hivi tumesonga mbele kuhakikisha maji yanarekebishwa. Na nina furaha kuripoti kuwa kwa hizi siku zilizopita tumekuwa tukifungua miradi ambayo tumeanzisha kama serikali, na tumefungua miradi kadhaa, na kuna mradi mkubwa ambao pia tumeuanzishia na national government nao wanakuja kutumalizia Mkanda Dam. Na pia kuna stakeholders wengine ambao wamekuja kusaidiana na sisi kama World Bank kwa sababu ya mambo ya maji.